So nilikuwa nakimbilia kwa upishi sana. Nikaweka kahoteli hapo Muchatha, hapo karibu na shule ya Muchatha hapo. Stage inaitwa Sukuru Ine. Hapo nikaweka hapo karibu.
Hapo kwa stage.
E, na watu wa hapo pia nawagotea kama wananiona.
Eh, wanakuona.
Yes. So nikakaa kwa muda. Nilipokaa kwa muda hapo ndio sasa nilipatana na kesi yenye ilinipeleka gerezani. Yes.
Kulienda aje?
Sasa
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2018. The year 2018. Nilishikwa April ya hiyo ya 2018. Kesi yangu ilikuwa ni kesi ya defilement.
Defilement.
Defilement ni kusema namna gani? Si lazima ukue ati wewe umepatana na mtoto umepiga yeye teke umeangusa chini. Si hivyo. Nataka nielimishe watu kwa sababu saa hii tunaongea na niliserve kifungo ya miaka 8. Ilikuwa ni miaka 10, ikatolewa remission ikawa miaka nane.
Kabaki miaka 8.
Nataka nielimishe watu kidogo, then tuendelee. Ile maisha tunaishi, wewe kama ni kijana na umepatana na msichana ambaye ni under age, hata kama hujui, uliza, na si lazima ukue ni rafiki yako. Wewe ukishikwa na yeye na ikue kuna mtu anakushuku, utastakiwa hata kama ako 17
Point two, point 10.
Ama point 10.
Eh, amebakisha miezi 2 afike 18.
Amebakiza mbili afike 18. Utashikwa na utaandikiwa defilement hata kama ni rafiki yako, itakuwa hivyo, na hakuna vile utaenda useme ati niwaambie mahakama huyu alikuwa ni rafiki yangu. Hakuna. So itakuwa ni kesi na utafungwa. Naelezea hiyo kwa sababu hiyo ndio ilinipeleka jela na nikafungwa.